Tumaini la maisha mapya, kwa maana Biblia inasema kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni nini? Ni bure. Na sisi tumepotea namna gani? Tumepotea milele. Kama Kristo hangajifufuka, ni kusema mahubiri tunayohubiri hayana maana, na sisi hatuna fursa ya kufanya nini? Ya kuenda mbinguni. Na sasa kufurahia ufufuko wa Yesu Kristo unatupatia tumaini la kuishi tena maisha mapya, hata kama tukiteseka, hata kama tukigonjwa, tunapitia maisha mabovu ya namna gani, tukifa tuwe na tumaini ya kuwa siku moja tutaishi. Lakini shida kubwa ni kuwa sisi hatuna lile tumaini. Kwa mafundisho tunafundisha kutakuwa ufufuko, tutaenda mbinguni, ainsi de suite, lakini katika matendo yetu hatuna tumaini hilo. Ndiyo maana tunapokuwa katika shida, tabu, magonjwa yakija, tunafanya iwezekanavyo ili tuendelee kuishi wapi? Duniani. Na hapo tunaweza kuwaendea wafumu, tunaweza kufanya kitu fulani, hata na kutafuta maisha tunaitafuta katika njia zote, tule kuso permi, ili maisha yafanye nini? Yaendelee. Tunaweza kuiba, tunaweza kuwaua watu, tunaweza kufanya unyang'anyi ili tuendelee kuwa na maisha bora hapa duniani. Lakini mjue maisha ni mafupi, mnajua hivyo, na hata waliotutangulia walijua hivyo. Ndio maana Waroma wanapojua hivyo, Waroma walisema nini? Walisema kuleni na